Shukuru sana sana Mwenyezi Mungu aliyewawezesha kufika hapa Tunduma hata msikie mawazo yetu. Lakini pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili. Kuna shida kubwa kwa wafanyabiashara. Jambo la kwanza ni utitiri wa kodi. Utitiri wa kodi. Tunapokuwa madukani kwetu, wanapita TRA, wanapita zimamoto, wanapita halmashauri, wanapita na watu wengine si wa usafi, yaani alimradi inakuwa ghasia katika biashara. Na tumekuwa tukitoa mapendekezo haya mara kwa mara kwamba ikiwezekana hizi kodi ziwekwe katika kapu moja ili kuondoa msongamano katika biashara. Hawa watu wanatunyima muda wa kufanya biashara, tunabaki tunawahudumia wao kwa muda mrefu. Jambo la pili, tunaomba VAT ikiwezekana na kama itampendeza Mheshimiwa Rais itozwe katika viwanda na bandarini, kwa sababu huku utozaji wa vati katika biashara za huku mitaani kuna watu wanashindwa kuperform sawasawa kwa sababu wanachanganyikana na watu wasiolipa vati. Sasa unapokuwa huyu anatozwa vati, huyu atozwi vati, inaleta changamoto kubwa kwa wale wanaolipa vati, na ndio maana nimekuja na hili pendekezo la kuomba ikiwezekana vati ibakie kwenye viwanda na bandarini. Lakini kuna jambo hili lingine japo ni dogo sana, naamini Mheshimiwa Rais anaweza akatusaidia. Kuna tozo za miamala ya simu. Hizi simu watu tunapokuwa tunatuma hii miamala, mara nyingi tunatumia wanafunzi shuleni, tunatumia wazazi nyumbani. Sasa inapokuja hizi tozo katika miamala ya simu, ni kama taifa linakuwa halitutakii mema watu wake tunapowahudumia wazazi na hawa wanafunzi. Tunaomba ikiwezekana hizi tozo ziondoke. Jambo lingine ni tatizo la TRA kwa wahasibu wa wafanyabiashara. Hakuna mfanyabiashara aliye na mhasibu aliyewahi kuambiwa wewe mhasibu wako kafanya vizuri. Na hata juzi kwenye mashauriano ya kodi niliuliza kwamba hivi kuna vyuo tofauti, kuna vyuo wanavyosomea TRA na vyuo wanavyosomea hawa wahasibu wengine, kwa sababu hakuna siku mhasibu akikutengenezea hesabu akazipokea moja kwa moja TRA. Kumekuwa na changamoto kubwa za kimakosa, na endapo linabainika kosa hata lingekuwa dogo kiasi gani, faini yake ni kubwa kiasi kikubwa mno, jambo ambalo linatuumiza wafanyabiashara. Na kutokana na hii tulikuwa tunaomba pengine kama ikimpendeza Rais, kwa kuwa tozo hizi za TRA inakuwa imetoza kama awamu 4 5, ipate average kwamba sasa huyu mtu mwaka jana mwaka juzi amekuwa akilipa hivi, wafike mahali waseme sasa huyu mtu atakuwa anatoa kiasi hiki, na bila pengine kufuatilia haya mambo mengine ambayo tunatafutiwa makosa hata yasiyokuwepo.
Jambo lingine ni limekuja TRA hapa, ni sheria mpya ambayo sasa imedumu kidogo. Unaweza kuchajiwa kodi kutokana na manunuzi. Hili limekuwa likitunyima fursa hasa wafanyabiashara wadogo, kwa sababu unapokwenda kwa mtu mwenye kiwanda ama kwa wale wenzetu Wahindi walioko Dar es Salaam, wanakuambia ukinunua kuanzia tani kadhaa bei inakuwa chipu, ukinunua kidogo bei ni juu. Sasa tulichokuwa tukikifanya sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, tunajiunganisha watu, tunakuwa hata 10, tunakwenda kwenye hicho kiwanda, wanakwenda pale wanatupunguzia kodi kwa kuwa tumekwenda kununua tani wanazozitaka. Kwa hiyo tunapunguziwa bei, jambo ambalo lilikuwa linatusaidia sana katika biashara. Lakini lilipokuja hili la kodi ya manunuzi, kuchaji kodi kutokana pengine na manunuzi, imepelekea sasa wale wenye mitaji midogo midogo, tukienda Dar es Salaam tunanunua mizigo kama lejaleja, jambo ambalo tukirudi kuja kufanya biashara huku, biashara inakuwa haina faida, kwa sababu tunashindana na watu wakubwa saa zingine huku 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 Tunduma. Lakini kuna jambo lingine hapa nimelishuhudia katika mahoteli yetu haya. Hizi hoteli zenye restaurants, mara nyingi unakuta TRA wanakwenda pale wanavizia, mtu akiagiza soda hakupewa risiti ya mashine, wanaanzia hapo, unatakiwa ulipe milioni 4. Sasa hili nilitaka ni muombe Mheshimiwa Rais kwamba ikiwezekana hoteli zipo, hizi restaurant zipo kwa ajili ya kuhudumia watu wanaolala lodge. Sasa basi kama inawezekana upande wa lodge kule ndo kuwe na hizi risiti za mashine, lakini kwenye hizi restaurant hizi mara nyingi asubuhi breakfast unakuta mtu wa hoteli anatoa bure, wengine dina wanatoa bure. Kwa hiyo ni kidogo sana, pengine ni hizi fanta fanta ndo wanazokuwa wanaziuza. Sasa pengine hii eneo la restaurant ingefanyika tu mtu atozwe kodi ambayo TRA wataona inafaa, tuishie hapo, kuliko hii ya kuviziana. Mtu akinywa soda anatakiwa apate risiti ya mashine, akiagiza chai na kitumbua risiti ya mashine. Tulikuwa tunaomba hili kama linawezekana pia lingebaki tu litozwe kodi ya pamoja basi. Kuna wafanyabiashara kuhamia Zambia. Wafanyabiashara wamekuwa wakihamia Zambia kutokana pengine na hizi changamoto za kodi. Kodi sehemu kubwa watu wamekuwa wakibambikizwa. Mtu unajikuta una mtaji wa milioni 10, 15, lakini wanakuja TRA wanakuambia wewe unatakiwa ulipe kodi milioni 15. Sasa kila huyu mtu akigeuka, akifikiri, akiangalia, anakuta sasa mimi nakufa. Kinachofuata huyu mtu anafunga milango, anahamia upande wa pili. Lakini kwa nini hawa watu wameweza kuhamia upande wa pili? Mkuu wa wilaya sio ameondoka? Sababu zilizopelekea hawa watu kuhamia upande wa pili, hili soko lililoko pale sasa linalotusumbua vichwa upande wa kwetu. Siku za nyuma hili soko lilikuwa upande wa Tanzania, Walikuja watu wa serikali ya kwetu Tanzania wakasema hili soko limekuwa mpakani sana, sisi tunaomba hili soko liondoke, limekuwa jirani na mpaka. Wakalivunja wakiwashirikisha na Wazambia. Walipomaliza tu kulivunja lile soko, Wazambia wakafanya kikao pale na watu wote waliovunjiwa pale soko, wakawakaribisha upande wa pili, wanaambia karibuni wote mliovunjiwa hapa, karibuni kwetu hapa. Na pale walipokaribishwa upande wa Zambia ndo pakawa jirani zaidi kuliko hata walipokuwepo mwanzo upande wa Tanzania. Kwa hiyo unaona namna za viongozi wetu wa upande wa Tanzania ndo wanaosababisha watu saa zingine wanahama. Leo hii kuna soko pale ng'ambo imejengwa na halmashauri. Leo wanakuja na hoja kwamba lile soko liko karibu karibu na mpaka, lile soko watu linapitisha magendo. Sasa kinachofuata, Wazambia wamesikia hiyo, wameshatenga eneo pale, wanakwambia mkifukuzwa hapa, karibuni hapa. Kwa hiyo saa zingine haya yote yanayotokea yanatokea kutokana na viongozi wetu hawajiongezi, hawaoni kama watu kufungua soko mahali ni kuongeza kwa walipa kodi, ni ongezeko la walipa kodi. Wanaona kwamba wao basi hawa hawafai, hawafai. Halmashauri imejenga soko, lakini leo wanafikiria kulibomoa. Afisa biashara anajua, lakini mkilivunja lile soko, mimi nimewatahadharisha watu wote wale wanakwenda upande wa pili, msianze tena kulaumu. Hata mwanzo wa hili soko lilipoanza pale ilikuwa hivyo hivyo, mkavunja upande wa kwetu, wakaenda upande wa pili. Lakini mwisho, kwa kuwa huu ni ushauri sasa tunampatia Mheshimiwa Rais, kodi tunayoilipa Watanzania sehemu kubwa tunailipa ni sisi wafanyabiashara ambao ni wa kawaida sana, lakini wako wafanyabiashara wakubwa. Ni mwaka majuzi nilikuwa nimekwenda Botswana. Nilipofika kule nilikuwa najaribu kuona wenzetu wanafanyaje. Nilikuta wenzetu Botswana wanategemea sana madini, lakini yale madini wanachokifanya, yule mwekezaji anapata nusu, serikali inapata nusu, na baadaye wanasema kama gharama zake zitakwenda zitarudi, watakwenda kumpunguza kwenye hiyo nusu, ikiwezekana wachukue 60 abaki na 40 yule mwekezaji. Sasa hili jambo ni kweli mikataba iliingiwa pengine na uongozi wa nyuma, pengine haikuwa sawa, lakini inaweza mazungumzo yakafanyika, kodi kubwa ikatoka kule. Tukichukua nusu nusu kwenye madini, tukachukua nusu nusu kwenye gesi, tukachukua nusu nusu kwenye vitu vingine ambavyo wawekezaji wapo wakubwa hapa, hata hii hali ya kukimbizana mitaani inaweza ikapungua. Kwa hiyo ni vizuri tutoe huu ushauri, kama ukifanyiwa kazi, naamini hizi kodi za kukimbizana mitaani zinaweza zikawa levo, watu wakawa wanalipa bila shida. Kodi kubwa ikatoka kwenye vyanzo vyetu ambavyo Mungu alishaijalia Tanzania kama madini, bahari, gesi na vitu vingine kama hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jina langu naitwa Eric Mtawa. Mimi leo nilikuwa nataka niangazie sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni kwenye upande wa karatasi za risiti. Karatasi za risiti mara nyingi Yale maandishi ukishapewa ile risiti, mara nyingi huwa haikai muda mrefu, maandishi yale yanafutika, inakuwa plain. Hii inaleta sana mkanganyiko. Kuna wakati mwingine anakuja mtu wa afisa kukagua risiti, anakuambia naomba nione risiti yako. Kwa wakati mwingine kabla risiti umetunza miezi mitatu minne, ile risiti inakuwa plain, haionyeshi kwamba ni ya mwezi gani au ni ipi. Kwa mfano TRA, kwa sababu tunalipa kwa temu, wakati mwingine tunalipa kwa temu 4. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto sana, mnaanza kuvutana tena, mnaanza kuvutana. Bora sasa ikiwa kama TRA, kwa sababu anaangalia kwenye records, kuna yale mapato ya humu ndani, kwa mfano usafi, zikitoka zile zinatoka moja kwa moja, hazibaki kule tena. Kwa hiyo unakuja kudaiwa, anayekuja kukusanya sio aliyokuja mwaka jana, huu ni mwaka mpya. Wa mwaka wa jana ni mwingine, mwaka huu ni mwingine. Huyu akija anasema naomba risiti yako kama umelipa, unaangalia risiti imefutika. Na sasa hapa mimi naelewa nini? Naambia lakini angekuwepo yule alionipa mwaka jana, alionipa mwezi uliopita, hapa najua angechukua tu ya mwezi huu. Lakini sasa hayupo, mnaanza kuvutana, mnavutana, mnatumia muda mwingi. Saa nyingine unapelekwa kwenye penalty, saa nyingine labda ndio itokee, mnaelewana. Hilo nafikiri ni la hapa ndani. Swala lingine ni swala la pili. Swala la pili ni tatizo la kukatwa kodi ya mwenye nyumba. Kwenye kodi ya pango mnaita. Hii nafikiri ni serikali kuu. Inafika unaenda kulipa kama ambavyo mmesema kwenye kodi pale, sisi tunawalipia wenye nyumba. Alafu wenye nyumba wanafanya wanakuja, sisi tunaenda kuambia wenye nyumba watukate kutoka kwenye kodi zao. Serikali nafikiri nyinyi mnatambua, kwa sababu hao maeneo wenye nyumba wanalipia, mnawatambua. Mimi nikimlipia mwenye nyumba, yani ukinipa zuio lile kwamba niongeze ile pesa, nikimlipia mwenye nyumba, naenda mwenye nyumba anasema mimi siwezi kutoa hiyo hela kama huwezi toka kwenye chumba changu. Sasa nikajiuliza mimi na upeo wangu mdogo tu, nikasema sasa kama serikali, mara nyingi ukiuliza watu ambao wanahusika huko wanasema kwa sababu nyinyi mnajuana na wenye nyumba. Kama serikali walishindwa kumtambua mwenye nyumba wakakata ile pesa, wananikata mimi mfanyabiashara kwa sababu lazima nikalipe. Wao wanamshindwa huyu mwenye nyumba, mimi nitamweza? Sasa je, niendelee kulumbana mwenye nyumba anipokonye chumba, ampangishe mtu mwingine kwa sababu ya kodi ambayo serikali itakiwa amtoze yeye, au nifunge biashara nirudi nyumbani? Kwa sababu na wakati mwingine mnavutana, unavutana na maafisa wanasema sisi hii sio ya kwetu, ukipeleka huko wanasema hii ni serikali kuu, mpaka bunge likae na nini. Kasema sawa. Kwa kwenye hili ni shauri sana, ni shauri sana kamati hii. Kuna wakati mwingine muwe mnahusisha wafanyabiashara wa chini kabisa, kwa maana kwamba wahusika na hiyo kodi yenyewe, kwa sababu unatunga sheria afu aitekeleze mwingine, kama hujamuhusisha ni ngumu. Lakini kama ukikaa naye mkazungumza kwamba bwana, hapa tunataka tufanye 1 2 3, mnashauriana. Leo hii ukimpelekea halalamiki, kawaida kabisa halalamiki kwa sababu analijua, analalamika kwa sababu anasema haya ni maamuzi ambayo wamefanya watu wengine, lakini anayekuja kuwajibika ni nani? Ni mimi. Na wenzetu wa chini kidogo, niombe serikali kuu muwe mnawapa semina ya kupata muda kuja kuzungumza na watu wa chini kabisa, kwa sababu kila Mtanzania utakayezungumza naye anatamani kulipa kodi. Changamoto ni jinsi gani anafikiwa, ni kwa aina gani unatakiwa kulipa, kwa wakati gani, ndio changamoto kubwa sana. Wenzetu wanasema sisi tunachofuata ni sheria. Kama kidogo umesoma, ukiingia kwenye sheria unaona kweli inasema hivyo, unamlalamikiaje yeye? Kinachobaki ni uhasama ambao unaendelea. Asanteni.
Habari za asubuhi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama katika mji wetu wa Tunduma, lakini nikupongeze mzee wangu kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuamini na hakika ni mtu sahihi sana, na uhakika tunayoyapendekeza utayafikisha, japokuwa tumekuwa tukitoa maoni muda mwingi sana, lakini hayafanyiwi kazi. Mimi nadhani hoja ya msingi hapa tunataka tutoe mapendekezo namna gani serikali inaweza kukusanya mapato kiurahisi.
Samani, jina langu naitwa Sadiki Mbilinyi. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la Manzese. Sosi ya yote haya nafikiri duniani wanatangaza kwamba uchumi unayumba, uchumi unaongezeka, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukitangaziwa kwamba uchumi umedorora. Lakini upande wa wafanyabiashara sijawahi ona tunapojaribu kujitetea kwamba uchumi umedorora wa dunia, lakini je, kwa upande wa wafanyabiashara, je, unakuwa? Jibu hapana, unashuka. Yaani sio unadorora, unashuka moja kwa moja. Lakini sasa kama unashuka, mnatusaidieje? Sasa hapo pamekuwa na ukakasi kidogo, kwa sababu hawa wa TRA ni wasimamizi wa sheria, wanaotunga sheria ni watu wengine, TRA ni wasimamizi wa sheria. Tunawaomba kwamba inapotokea kuna mdororo wa uchumi, basi wajaribu kuangalia hata wafanyabiashara, kwa sababu kwa kiasi kikubwa kodi inakusanywa sana kwa wafanyabiashara wadogo. Sasa kadri miaka inavyozidi kwenda, mtu unakuta majukumu yamekuwa mengi, uchumi pamoja na mtaji vinazidi kupotea, na asilimia kubwa walio wengi wameondoka kwenye biashara kwa sababu ya kudorora kwa uchumi. Kila unapojaribu kujitetea TRA kwamba uchumi umedorora, nafikiri wao wanaamini katika mafunzo kwamba biashara inakuwa huwa haishuki, hata kama dunia inatangaza uchumi umedorora. Ndio tatizo kubwa linalotegemea kwenye haya masoko yetu watu kukimbia. Lakini jambo lingine mheshimiwa, kuna hili swala la tozo hizi za 10% hoteli levy limekuwa likilalamikiwa sana. Hata tukijaribu kukutana na wabunge wetu, majibu wanaotoa wanasema hii ni sheria mama, inahitaji ipelekwe ikafanyiwe marekebisho. Sasa unajikuta kwa mfano mtu una loji yako unalipa TRA labda 200,000, 300,000 au 400,000, lakini hizi tozo za 10% unajikuta mtu imefika mpaka milioni 1 na kitu kwa mwaka, tayari imekuwa zaidi ya kodi unaolipa TRA. Alafu kibaya zaidi ni kwamba hizo 10% service levy hizo hoteli levy inachajiwa kwa makusanyo. Yaani unakusanya 300,000 unatozwa 30,000, unakusanya milioni unatozwa 100,000, pasipo kuangalia wewe unaendeshaje biashara yako. Sasa ukiangalia kwenye hizi shughuli kuna changamoto nyingi sana mheshimiwa. Ukiangalia uendeshaji wa hizi shughuli zetu hizi ndogo ndogo za loji ni mkubwa. Yaani mtu akihesabu matumizi aliyotumia na kila anachotakiwa kulipa pale anajikuta na hasara. Na ndio maana unakuta kumekuwa na ugomvi sana kati ya halmashauri pamoja na wafanyabiashara hawa wa guest hizi ndogo ndogo. Achana na hizi guest ambazo wanalipia VAT. Lakini lingine tumetoa maoni mara nyingi sana kwamba tunaomba kama inawezekana mfumo wa kodi waweke kodi mbili. Kodi ya kwanza inaeleweka ni kodi ya TRA ambayo mfumo wake wala hauna usumbufu. Kodi ya pili ni upande wa halmashauri. Upande wa halmashauri ukiangalia kuna utitiri wa kodi nyingi sana. Sasa kinachopelekea watu wengi kuondoka kwa mpakani hapa Tunduma, kuondoka kwenda upande wa Zambia, wenzetu wana kodi za aina mbili. Yaani kama halmashauri pale wanapiga hesabu kwamba tozo zetu ziko 10, hizi tozo 10 zote tunaziweka kwenye mfumo mmoja, alafu sisi tutagawana kama ilivyo upande wa TRA. Sasa unajikuta halmashauri pale pale pana vitengo tofauti zaidi ya vitano. Kuna mtu wa usafi, kuna mtu wa service levy, kuna mtu wa hoteli levy, kuna mtu wa zimamoto, kuna mtu wa OSHA, kuna mtu wa nimesahau moja. Yaani kuna watu zaidi ya watano wanaokuja pale kuchukua ushuru. Kuna leseni. Sasa ingekuwa ni bora kama hizi kodi zingekuwa makapu mawili. Kapu la kwanza lio upande wa TRA kodi mama, upande wa halmashauri kuwe na kodi moja tu ambayo wataorodhesha vyote pale kwamba sisi idara zetu zitachukua fedha kulingana na makusanyo haya. Inaweza ikasaidia usumbufu, kwa sababu unajikuta sasa hivi anakuja mtu wa leseni anataka kufunga duka la mfanyabiashara, anakuja mtu wa zimamoto anataka kufunga biashara, anakuja mtu wa usafi anataka kufunga biashara. Sasa inakuwa kero, ndio kitu ambacho kinasababisha wafanyabiashara wetu wakimbilie upande wa Zambia. Tunaomba kama itawezekana hilo linaweza likasaidia, Tumekuwa tukitoa malalamiko mengi sana, lakini bado hayafanyiwi kazi, hasa hasa hii upande wa halmashauri. Upande wa halmashauri ndio kuna tatizo kubwa sana, tunaombeni sana liangalie. Upande wa TRA kwa biashara zetu hizi ndogo ndogo mifumo yao inaongereka, lakini upande wa halmashauri ndio kuna tatizo kubwa sana. Tunaombeni sana waliangalie kama itawezekana, kwa sababu hivi kama mlivyokubaliana kwamba mkitoka hapa mzunguke, ni vizuri wawazungushe hata kwenye soko la kule chini. 100% wanaofanya biashara upande wa kule ni Watanzania. Sasa imagine wale watu wote tungezungumza nao wafanyie biashara upande wa huku, na uhakika haya mapato tunaopata angekuwa mara mbili ya haya. Lakini kwa nini wako kule? Wako kule kwa sababu ya mifumo ya kodi zetu huku imekuwa ni tatizo. Mtu amekutwa anakosa, ana mtaji wa milioni 3, anatozwa faini ya milioni 4. Imagine inakuwaje? Analazimika kufunga duka, kile anachotakiwa kulipa faini aenda kafanyie shughuli upande wa pili, na ndio unakuwa ukombozi wake. Na bahati mbaya wote wanaofanyia shughuli upande wa Zambia kule ni watu wanaoishi upande wa Tanzania. Hawa ndio wanaotibiwa kwenye hospitali ambazo sisi tunalipa kodi wazalendo ambao tunaishi huku. Hawa ndio wanaotembea kwenye barabara ambazo sisi ndio tunalipa kodi, lakini ni Watanzania. Tunatafuta namna gani ya kwamba hawa watu waondoke upande wa kule waje kufanyia biashara upande huku. Hilo ndio jambo ambalo linahitaji tuzingatie, tuangalie vizuri hizi kodi zetu. Na hawa watumishi ambao wanasimamia masuala ya kodi, kidogo walio wachache kwenye idara hizi ndogo ndogo hawapendi sana mazungumzo. Yaani semina hizi ndogo ndogo huwa mara nyingi sana huwa hawapati wafanyabiashara. Yaani inapotokea kuna sheria mpya, ni vizuri wapitishe kutoa semina kwamba jamani, kuna jambo jipya hili, jambo jipya hili, ili kila mtu anapofanya kazi awe anajua hili jambo nalifanya kwa sababu tayari na uelewa nao. Lakini walio wengi hawana uelewa kwa sababu wafanyabiashara walio wengi wanafanya biashara pasipokuwa na elimu. Wasomi wengi ndio wapo maofisini, lakini wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hatuna elimu ndio tunaofanya biashara, na tunahitaji tulipe kodi, na hakuna mtu asiyelipa kodi, lakini hizi kodi bado zinakuwa hazina elimu ya kutosha. Mtu anaambiwa huyu analipa vati, huyu alipwi vati, huyu anayelipa vati anatakiwa auze kitu bei kubwa, huyu asiyelipa vati anauza kitu kulingana na bei anayotaka. Sasa kidogo hivi vitu vinahitaji elimu ya kutosha. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hayo, niwachie na wenzangu wa shauri ya kwao. Asanteni.
Mimi nimekuja kwa niaba ya baba yangu ambaye ni mfanyabiashara wa Ukinga hii hoteli. Nikianza na tatizo la kwanza, tatizo la kwanza nililolianzia ni kuhusu kutoza kodi ya nyuma. Yaani mtu unaletewa kuwa unadaiwa deni la miaka ya nyuma. Mfano mtu unaweza ukapewa barua notice kutoka TRA kuwa unadaiwa kodi kiasi fulani labda cha miaka 10 iliyokuwa imepita. Sawa, unaweza ikawa deni lilikuwepo, lakini mimi siamini kwamba unaweza ukakaa miaka 10 TRA wakawa wanaangalia tu kuwa hujalipa deni na wanakuwa wanakuangalia tu bila kufanya chochote. Kwa hiyo mimi pendekezo langu kwenye swala hili nilikuwa naomba kama inaweza ikawezekana, mfano kuwe na muda maalum wa mtu kupewa notice ya kodi la deni analokuwa anadaiwa. Mfano kama mwaka huu uliopita, mwaka 2024, mwisho wa mwaka, mtu TRA wanaweza kukupa notice. Mfano kama mfanyabiashara huyu mwezi huu kulipa kodi hii hapa, ukulipa kodi hii hapa, ukulipa hichi kiasi. Anakuita na wewe unaenda pale mnaongea kuwa sawa, sikulipa, labda sababu zangu zilikuwa ni hii na hii na hii, na mnakubaliana jinsi ya kufanya nini, ya kulipa. Ila sio mtu unakaa zaidi ya miaka 10 baadaye unakuja kupewa notice kuwa unalipa kiasi hichi, labda unaweza kukuta unapewa hata deni la milioni 600 huko. Na kawaida mtu hata akipewa hiyo barua, kwa mfano mfanyabiashara wengine kama hivi wazazi wetu ni wazee, anaweza akapata hata baadhi ya magonjwa, yani mnawafanya yani wanakuwa wapo vizuri kwenye biashara. At least kama mngekuwa mnakaa mwaka unaisha, imetokea sawa, mtu unaweza kukuta amesahau labda kulipa kodi, na muda mwingine unaweza kukuta inatokea, kwa mfano sio wafanyabiashara wote ni wasomi, wanakuwa wameajiri watu katika biashara zao. Kwa hiyo mtu anajua kuwa mhasibu wangu kafanya kazi hii, kashalipa hichi kitu.
Yeye kwake, kwa sababu anakuwa anajua tu hela, anatoa hela za malipo, ila unavyoenda unampelekea barua kuwa tangia mwezi huu, yani mwaka huu mpaka mwaka huu unadaiwa kiasi hichi, inakuwa haipo sawa, kwa sababu wengi sio wasomi, kwa hiyo wanategemea watu waliowaajiri wakiamini kuwa wanafanya kazi zao vizuri. Pia changamoto yangu nyingine ni kuhusu pale ambapo tunafanyiwa assessment. Sawa, sheria ipo kuwa mtu unaweza ukafanyia assessment miaka 5 ya nyuma iliyopita, lakini katika zile assessment mtu unaweza kukuta baada ya assessment unakuwa umepewa kuwa unadaiwa kiasi fulani hivi cha kodi ambacho hakikulipwa. Katika muda ule mnaokuwa mnakubaliana, mnaweza kwa sababu sawa mnakaa na TRA mnakubaliana kuwa tunaweza tukalipa kiasi hichi na mtakuwa mnalipa kwa wakati huu na huu na huu, lakini inafika muda mtu unaomba mkataba ambao utafanya kwa, yani mkataba ule ambao utaelezea kuwa mmekubaliana na TRA, deni hili hapa mtalipa kiasi hichi kila mwezi, lakini mwisho wa siku mtu unakuwa upati mkataba na hela hizo unakuwa unalipa kila mwezi na unapewa control number, unakuwa unazilipia. Baadaye kumbuka, maafisa wa TRA huwa wanaondoka, wanakuja wapya. Inafika muda anakuja afisa mwingine, unashangaa unaletewa tena deni, kwa deni hili hapa alifanya nini, alikumalizika. Na mtu unasema mbona mimi hili deni nilikuwa ninalipa na tulikubaliana, wanakuuza mmeandikiana mikataba, kwa kunakuwa hamna mkataba ule ambao unaweza ukatusaidia na maafisa wanaokuja baadaye kuonekana kuwa ili deni lilikuwa linalipwa na lilikuwa linapunguzwa. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kama ingewezekana tungekuwa tuna mikataba ambapo mfanyabiashara ukiambiwa labda deni lako ni kiasi hichi inabidi ulipe, tuwe tunakubaliana kuna mkataba kati ya mfanyabiashara na TRA kwa nitalipa kiasi hichi kwa miezi hii hapa, inakuwa itasaidia kuepusha hata madeni ya uongo na itafanya hata mtu kulipa kodi ambayo inakuwa ni ya haki. Swala jingine ni kuhusu kuimarisha haki katika rufaa kwa walipa kodi. Mtu kama anataka akate rufaa vile, kwa sababu inabidi aende kwenye mamlaka ya kodi ya bodi ya TRA, TRAB ama kwenda TRAT. Lakini kule TRAT na TRAB, mimi kwangu mimi sijaona kama, naona bado haki haipo sawa, bado yani kuna upendeleo kwa upande wa TRA. Kwa hiyo mimi nilichokuwa napendekeza, mfano kwenye sheria hizi za ndoa, mtu aweza akatoa talaka, yani akataka talaka akaenda moja kwa moja kwenye mahakama, lazima apitie hizi bodi zote za chini, kama mwenyekiti wa mitaa wote, yani apite kuanzia chini mpaka inapofika juu. Kwa hiyo kama ingewezekana hata vile wafanyabiashara kabla hawajafikishana kwenye bodi, kungekuwa hata kuna kamati ambayo inaweza kikaa, wawe na pia wafanyabiashara, yani wanachanganya watu tofauti. Mfanyabiashara atakuwa na pia na mtu wa TRA na watu wengine ambao wanaweza wakawapa mawazo, kwa sababu TRA sawa, wamekuwa wenyewe wanajua sana kuhusu mambo, wenyewe wanafuata sheria kutokana na zilizoandikwa kwenye mambo ya ulipaji wa kodi, lakini pia mfanyabiashara yeye ndiye anayejua uhalisia wa biashara inavyoenda. Kwa hiyo kungekuwa na, kabla ya kwenda kule TRAB ama TRAT, kuwe kuna bodi ambayo itakaa ya watu tofauti waweze kusuluhisha hilo jambo. Baada ya kama uwezekano wa kusuluhishaji itakuwa imeshindikana, ndio wao wanaweza kwenda wapi, TRAB ama TRAT. Asanteni.
Kwa ujio wako na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi wa wafanyabiashara na wafanyabiashara tuna imani kubwa na tume hii. Kwa jina naitwa Aaron George Mkeya, ni mwenyekiti wa Soko Kuu Tunduma. Mimi nilikuwa na maoni kwenye eneo la biashara, hasa hizi biashara ndogo ndogo. Kwenye eneo la hizi biashara ndogo ndogo hakuna mwongozo, kwa sababu kipindi cha nyuma cha Mheshimiwa Rais Magufuli alijaribu angalau kila mmoja awe na mchango kwenye kapu la taifa kwa angalau kuwa na mchango wa shilingi 20,000 ili walau kuwe na mchango wa kila Mtanzania mwenyewe anajipatia kipato halali. Mimi wazo langu, huu mfumo wa Tausi wa kila mfanyabiashara anayetaka kuuza yeboyebo, kuna mwongozo, leseni yake ni kiasi gani. Basi kuwe na mwongozo wa kila aina ya biashara, iwe na mwongozo wa kiwango gani huyo mtu atatozwa, ili sisi wa Tanzania kwa kila mmoja kwa kadri ya tamaa ya biashara anayotamania kuifanya aweze kujipima kwamba kama mimi nitauza viatu tozo lake ni 100,000 kwa mwaka. Sasa basi anaona akiingia kwenye hiyo biashara moja kwa moja naenda kuchangia kiasi hicho. Huyu anayeuza nyanya, vitu vya kuharibika, kuna mwongozo unamtaka alipe shilingi 30,000 kwa mwaka. Yeye kabla hajaanzisha hiyo biashara anajifanyia tathmini. Tukimkuta anafanya biashara hiyo, kwa sababu kuna mwongozo, maana yake yuko tayari. Kwa hiyo kutokuwa na mwongozo unaomtaka kila mfanyabiashara wa biashara fulani kuwe na wastani, kama ambavyo nimesema hapo mwanzo kwenye eneo la leseni, limeondoa manunguniko sana, limeondoa ile sintofahamu kwamba mtu anayeuza nguo ukienda kwenye mfumo wa Tausi unamtaka leseni atoe 100,000. Kwa hiyo hata jadiliana na afisa biashara pale. Kwa hiyo hata hawa wafanyabiashara wadogo kuwe na namna ambavyo tunawaibua. Kama kutakuwa kuna wastani, mtu anauza mayai, kuwe kuna mfumo, mtu anayetaka kuuza mayai atachangia shilingi 40,000. Mtu anajipima, mimi nikiuza mayai natakiwa nichangie hiki. Kwa hiyo afisa anapomfuata sio dhambi, ni mchango ambao uko wazi, hautaleta mjadala. Kwa hiyo tutaanza kuwasogeza mtu mmoja baada ya mwingine kupeleka kuwa na mchango wa hiari kwenye kapu letu la taifa. Lakini kuna eneo ambalo nimeona tumekuwa tukilipendelea sana sisi Watanzania kwa wageni. Mgeni anapokuja kufanya utafiti kwenye nchi yetu kwa biashara fulani, anapewa muda reserve, muda wa kufanya upembuzi wa hiyo biashara. Lakini mimi mzawa nataka nifanye upembuzi wa biashara fulani, nakutana na kodi immediately, wakati ule ule. Kwa hiyo unakuta mgeni anapata muda mwingi wa kunufaika ndani ya nchi yetu, lakini sisi wenye nchi hatupati muda wa kunufaika ndani mwetu. Kwa hiyo unakuta wageni wakitoka nje wanapata chochote kutoka kwetu, wakivuna, anasema nimeona anapata hasara, naondoka. Kwa hiyo tuweke 50-50 ili mchakato wa kuchangia kapu ukae vizuri. Eneo lingine nimeona eneo ambalo limekaa vizuri ni eneo la biashara ya mafuta sheli. Sijawahi kuona watu wa sheli wakiandamana. Najua ni mfumo mzuri ulivyowekwa. Kwa nini wafanyabiashara tu wa Kariakoo na wa maduka ndio wana shida? Unakuta namna ambavyo wanashirikishwa, wawakilishi wao hawafiki ndipo kuonana nao walengwa moja kwa moja. Sijawahi kuona masheli ndani ya nchi yetu yanagoma eti kupeleka mafuta sheli, hapana. Kwa unakuta EWURA, kila tozo ipo mle. Kwa hiyo anapotoa risiti kila mmoja ameshiriki. Transporter, kila kitu kiko mle. Kwa hiyo unakuta changamoto hizo za biashara za masheli kwenye nchi yetu huji kuzisikia, kwa sababu wenzetu wako karibu sana na serikali na wanasikilizwa kwa ujirani sana. Lakini eneo lingine ni eneo la VAT. Kuna sehemu naona kuna changamoto hasa kwenye hawa wafanyabiashara matransporter. Matransporter yale matumizi, mfano mtu anafanya biashara transporter, tunapakia mzigo Kariakoo unakuja huku Tunduma. Sasa transporter anapokuambia nilijaza mafuta kwa Mr. Asasi Iringa ya 800,000, hauifanyi ni sehemu ya matumizi. Kwa unakuta mwisho wa siku tunaweza tukapata matransporter ni wageni, kwa sababu wageni kama nilivyosema hapo mwanzo wana fursa, wana muda wa kufanya research. Kwa hiyo akija miaka 5 anafanya research, anasema nimeingia hasara, anaondoka, anakuja mwingine kwa jina lile lile au otherwise kwa jina lingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kwa uchache na mimi nichangie hayo, walau kama Mungu atapendeza tuweze kuyafanyia mabadiliko.
ili tuweze kuijenga nchi yetu kwa pamoja na kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa kuchangamka. Asante sana mwenyekiti.
Nafasi yangu kaongea leo kama mfanyabiashara pia ni katibu wa TCCIA mkoa wa Songwe. Kwenye hili swala la withholding tax, nikiongezea kwa mwenzangu, kama karibuni ni sheria itaweza kubadilika, lakini hizi nyumba ambazo wafanyabiashara wanafanyia biashara, ukiacha masoko yale yanayomilikiwa na serikali, hawa watu wako kwenye mitaa yetu ya serikali za mitaa. Tuna wenyeviti wa serikali za mitaa, tuna kamati za serikali za mitaa. Sasa tunaweza tukaamua kwamba sasa hawa watu wenye nyumba tunaitaka hii withholding tax. Hawa watu wanaishi kwenye maeneo ya mitaa yetu. Kwa mfano kama Tunduma, tuna mitaa ambayo haizidi mitatu, ambayo ndio kiasi kikubwa wanapangisha. Tuna wenyeviti kule. Serikali iangalie namna ya kuwatumia wenyeviti wa serikali za mitaa badala ya kuangalia kutengeneza utaratibu ambao wafanyabiashara tukienda TRA unaulizwa maswali kama mwenzangu alivyosema, yanaleta ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo mfanyabiashara analazimika kulipa, na mimi mwenyewe ninalipa, nalipa badala mwenye nyumba kulipa, nalipa kwa sababu gani? Moja, kale ka chumba kangu kakutolea photocopy naogopa ataweza kuninyang'anya akampa mtu mwingine. Kwa hiyo nalazimika kulipa withholding tax, lakini kodi ya kumlipa yeye iko pale pale. Kwa hivi vitu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa sababu pia umelizungumzia na umelisisitiza, naamini kwamba limechukuliwa vizuri. Jambo lingine, tunapokutana na wafanyabiashara kuna huu muda wa ukaguzi, tulikuwa tunaomba na nafikiri tutaandika kama ulivyosema, tuandike upunguzwe wa masuala ya auditing, badala ya kuwa miaka 3 basi iwe angalau miaka 2, kwamba mtu amefunga mwaka jana hesabu zake na mwaka huu, basi TRA waangalie hiyo miaka 2 inatosha sana, badala ya kuangalia hiyo miaka mingi iliyopita. Jambo lingine nilikuwa ninaomba katika kipindi ambacho kinakuwa kigumu na tunawapoteza wafanyabiashara, hasa kwa mfano Tunduma hapa ni kipindi kama hiki cha makadirio. Sasa kipindi cha makadirio, wafanyabiashara wengi hawajui namna makadirio yanayofanyika, na anapokuwa anahojiana na afisa pale hajui kama yeye ndiye anajikadiria kodi. Matokeo yake wakishamaliza mazungumzo, afisa anamwambia kulingana na ulichoeleza, basi kodi yako inatakiwa iwe kiasi hiki. Ndio ugomvi unapotokea. Kwa hiyo ninaomba pia kama inawezekana tuje na mfumo mwingine wa ukadiriaji. Je, tumruhusu afisa aulize maswali au tulete mfumo? Kwa mfano ninauzungumzia mfumo wa TAUS, naweka mfano kwa mfano wa hizi leseni za biashara ambazo halmashauri wanatoza na kupitia TAMISEMI. Kwa kiwango kikubwa sasa hivi leseni za biashara kwa kutumia huu mfumo kumepunguza malalamiko mengi, na malalamiko hayo hasa kwa halmashauri, kwa sababu mtu unaingia kwenye mfumo, kama una biashara yako unauza ni nguo, halmashauri wameweka pale ni kiasi gani anatakiwa atoe. Maafisa biashara pale wameshaweka pale, maafisa biashara wetu wanafanya kazi nzuri ya kuprove pale. Kwa ukishagonga pale ni nguo inakuletea ni kiasi gani kinachotakiwa kulipa. Mtu anapelekewa control number kwenye simu yake, anaenda kulipa, anapata nini? Anapata leseni yake. Sasa kwa nini tusiweze hata TRA kuwa na mfumo wa namna hiyo kama inawezekana, kwamba tuziangalie biashara zetu zilizopo katika nchi yetu. Hii biashara inaweza ikalipa shilingi ngapi na kulingana na viwango vya biashara, kwa sababu unaweza ukakuta mwenye duka, kuna mwenye duka kubwa, kuna mwenye duka dogo, kuna mwenye duka kubwa zaidi. Ikaangaliwa hivyo, alafu tukaweka viwango ambavyo havitaleta changamoto, lakini najua changamoto zitaendelea kuwepo, network itachelewesha nini na nini, lakini hivi vitu vinaongeleka. Jambo lingine wamelizungumzia, lakini nilikuwa ninaleta kama pendekezo kwamba ule ushuru wa hotel levy, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanalalamika 10%, ingependeza zaidi kama ingekuwa angalau ingeshuka mpaka 5%, ili sasa naye mfanyabiashara tumwachie ile 5% labda kwenye masuala yake yale ya nani ya uendeshaji. Kwa leo yanatosha haya, lakini kama mlivyotuahidi kwamba mtatupa mfumo namna ya kuleta Mapendekezo mengine mimi nawashukuru, tutafanya hivyo. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Michael Edson Nganga, mfanyabiashara wa kati. Mwenyekiti wa tume, sisi kama wafanyabiashara wa halmashauri ya mji wa Tunduma tumejawa na furaha kubwa ya ujio wenu. Zimepita tume nyingi, lakini tume hii kutoka ofisi ya Rais, tunaamini haya tunayoyapendekeza leo au ushauri tunaoutoa yawezekana ukasaidia sana kwenye hayo matatizo yanayoendelea. Niende moja kwa moja kwenye lile ambalo najiona na nafasi ya kushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina jambo moja, mengi mazuri wamezungumza wenzangu, na jambo moja au mawili. Jambo la kwanza, watu wengi sana Watanzania wenzetu wanatamani kufanya biashara. Wakati mwingine wanapata ugumu wa kufanya biashara kwa kukosa maeneo ya kufanyia hiyo biashara. Hapa leo tunazungumzia Tunduma. Ukienda ndani zaidi ya hilo kimbilio la wafanyabiashara kuelekea upande wa pili, utakuta kuna sababu nyingi, sio tu utitiri wa kodi. Ameshauri vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ikikupendeza mwenyekiti wa tume, ikikupendeza yazungukie masoko yote yaliyo hai yaliyoko halmashauri ya mji wa Tunduma na ni lango la Sadiki, yazungukie yote. Angalia wakazi wa Tunduma na wageni wanaopokea kama yana mfanano na hayo maeneo ya kibiashara. Ikikupendeza mwenyekiti wa tume, yazungukie hayo masoko. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani sana hata wateja wetu wa Msumbiji waje Tunduma, tunatamani wa Botswana waje Tunduma, tunatamani wa Zimbabwe waje Tunduma, tunatamani watu wa Namibia waje Tunduma. Nafikiri kwa ujio wako na kama utabahatika kutembea ujionee kama kweli tumejenga utayari wa kuwapokea hao watu. Sio mimi tu ndo nifanye kazi, hata wewe unayekusanya kodi unatakiwa unipe ushirikiano wa kutengeneza mazingira ya kumvutia yule anayekuja kupata mahitaji hayo kwenye eneo hili, hatimaye tukusanye kodi. Mambo mazuri kwenye kodi wenzangu wamezungumza, sitaki sana kurejea huko. Hivi karibuni serikali ilifanya kitu kizuri sana. Kuna wenzetu majirani, watu wa Malawi walikuwa wanaenda wanasafiri. Hata kama mfanyabiashara wa Malawi anaenda Dar es Salaam, mimi kama mfanyabiashara wa Tunduma natamani abaki hapa, nimsogezee huduma hapa. Kipo kitu kizuri kimefanyika, imetengenezwa barabara ya kutoka barabara kuu hii ya kusini imeenda kumpokea mteja wangu wa Malawi, anafika hapa. Tufanye hivyo na maeneo mengine. Masoko pia yawe na miundombinu rafiki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, umezungumza vizuri hapa. Wenye nyumba tunashukuru waliwekeza hayo makazi yao, leo yamebadilika, yamekuwa ni maeneo ya masoko. Huduma anazozipata mfanyabiashara aliyoko kwenye nyumba ya mtu binafsi tofauti na huduma anazozipata mfanyabiashara aliyoko kwenye soko ambalo serikali ilishatenga na kuiwekea miundombinu. Kuna tatizo. Huyu mwenye nyumba kama hakuna kinachomdhibiti kidogo, pamoja na namna bora aliyoifanya kumfanya mfanyabiashara atamani kufanyia biashara maeneo yale, atakuwa na huruka ya kumnyanyasa mfanyabiashara. Tunafanyaje? Inatakiwa hii mifumo inayokusanya kodi iangalie namna bora, isimuone huyu ana dhambi kuwa na huruka. Ni wapi tulikosea? Ni wapi tulifanya makosa? Hatukutenga maeneo muda mwafaka. Sisi hao watu ambao wametusaidia kupata fursa ya kufanyia biashara zetu kwenye hayo maeneo, Wakati mwingine tunasema asante kwa sababu yapo yaliyoendelea toka hapo. Sasa ni kazi ya tume na mifumo mingine kuyaona haya na kuyafanyia kazi. Mimi nafikiri kwenye yale ambayo nimesukuma kuyazungumza ni hayo tu. Asanteni sana kwa nafasi.
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii, lakini mimi na mambo machache tu ya kuzungumza. Ni namna ya sheria zinavyotekelezwa na namna ninavyoona inafaa zibadilishwe. Jambo la kwanza ni kwenye VAT. Haya, kwa majina naitwa Atanasi Kajanda, ni katibu wa TCCIA Momba. Jambo la kwanza ni jambo la VAT. Najua kabisa sheria imetunga sheria inatoza mtu ambaye kiwango chake anafika milioni 200. Mimi mapendekezo yangu na nafikiri ingekuwa bora ikafika milioni 500. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, sheria ya kodi mimi nafikiri ingeangaliwa vizuri kwa sababu inaangalia mauzo ya muuzaji. Sasa ingekuwa ni vizuri kodi ikatazamwa kwa upande wa kuangalia faida anayoipata yule mfanyabiashara, kwa sababu kuna biashara zingine ambayo mtu kwa mfano anayeuza soda kreti moja zima lote lile faida ni shilingi 1000. Sasa ana uwezo wa kuuza milioni 10. TRA ukienda wanaangalia milioni 10, lakini hawaangalii alichokipata, ndipo atozwe kodi. Jambo la tatu, mimi nafikiri labda tuangalie kwenye sheria iweze kubadilishwa kwa mtu anayetoa vitu nje. Mfano mtu anachukua mali kutoka China kuleta hapa Tanzania, akifika bandarini anatozwa kodi, alafu analeta dukani huyo huyo bidhaa ile ile anatozwa kodi tena. Sasa inakuwa haipendezi. Kwa mfano ukienda Afrika Kusini, mtu ambaye ameleta vitu kutoka nje akavileta ofisini kwake, akishalipa pale bandarini hatalipa pale atakapopeleka dukani kwake, kwa maana yeye ameshalipa kodi. Atalipa yule atakayenunua kwake kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo nilikuwa nafikiri mimi yangeweza kubadilishwa kwenye sheria. Asante sana.
Jambo la kipekee, sisi tuko mpakani. Ufanyaji wa biashara na watu walio katikati ya nchi ni tofauti sana. Tulitaka mtusaidie faida ya watu wa mpakani, tunafaidika vipi? Yaani sisi vitu vyetu wa Zambia, watu wanaokuja kwetu huku vitu vyetu ni ruksa kuchukua kwenda kuuzia upande wa kwao. Lakini tatizo la kwetu sisi, ukichukua kitu chochote upande wa pili kuja kuuzia huku, kwa maana ya kwamba wedha bei inaweza kawa ndogo ili uje uuze huku, tatizo ndo linapoanzia hapo. Sasa tunaomba na hili pia mtu angalie, yaani kuna vitu ambavyo vinashabihiana na upande wa kwetu huku, mtu anaweza akakichukua kwa nia njema aje huku auze, serikali ichukue kodi, lakini pale linakuwa ni tatizo. Lakini Mzambia kile kitu chochote anaweza akachukua hapa kaenda kakifanyia biashara kwao, hakuna shida kwenye serikali yao. Mtuangalie hilo pia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatoka Tanzania huku vinaenda upande wa Zambia, vikitoka Zambia kuja Tanzania vina bei ndogo, vitu hivyo hivyo ambavyo vimetoka Tanzania. Sasa kuna wakati fulani mfanyabiashara anaweza kakinunua, anataka auzie huku huku Tanzania ili serikali ichukue kodi, lakini inapoonekana kile kitu ni cha upande wa Zambia, tatizo linaanzia pale pale kwamba hairuhusiwi. Sasa muangalie kwa upande wa watu wa mipakani, kwa sababu mtu anaona ni bora hicho kitu auzie upande wa Zambia kigeuke kuwa magendo, kitoke vipi kwenda anakotaka kiende. Sasa ni vizuri tuangalie hilo watu wa mpakani, vitu vya upande wa Zambia tunaweza tukaviuza huku kwa mfumo gani, ili kuepusha usumbufu, kwa sababu tunavichukua kwa maana ya kuviuza huku ili serikali ipate kodi. Unakuta kitu hicho hicho Tanzania kinauzwa 10,000, upande wa Zambia kule kinauzwa shilingi 6,000. Mtu anachukua 6,000 anakuja anauza Tanzania 10,000, wakati huku huku Tanzania ni 10,000. Kukiuza inakuwa shida. Kwa mtu angalie watu wa mipakani, namna ya biashara ufanyaji wa hapo. Asante, ni hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Pamoja na uchache wao, lakini mawazo yao yamebeba mengi ambayo pengine kuna kundi kubwa sana la watu huko nyuma, na hii inadhihirika kwa sababu baadhi ya mambo ambayo mmeeleza Pia tumeyasikia sehemu nyingine. Sasa nadhani ni ungane na mwenyekiti hapa katika andiko lenu, kama mtapata nafasi ya kuandika na kuyaweka vizuri yale mapendekezo, nini hasa mnataka kiboresho, kama ambavyo tumeandika hapa. Lakini eneo moja ambalo nilikuwa nalifikiria hapa, bahati nzuri umelizungumza, ni swala hili la forodha. Manake nilikuwa sijalisikia moja kwa moja, kwa sababu naamini hili katika changamoto kubwa hususan kwa watu wa mipakani. Sasa pengine hapa mje na mapendekezo zaidi kwamba labda ni namna za valuation zinavyofanyika, ndio maana pengine bidhaa zetu zinakuwa zina bei zaidi, au kitu gani hasa ambacho mnahisi kifanyike ili kufanya biashara baina ya Tunduma hapa na upande wa Zambia tuwe tuna advantage sisi kuliko wao kuwa na advantage, ili wao waje wanunue kwetu badala sisi kwenda kununua kwao. Kwa nadhani haya ni mapendekezo mazuri ambayo tutaweza kuyapendekeza na sisi, na pengine serikali iwe inayachukulia maeneo ya mipaka katika namna ya kipekee kuliko ambako inaweza kaangalia maeneo mengine. Asante.
Asante mwenyekiti, niunge mkono mwenzangu. Kumbe sio lazima uwe na watu wengi kupata mawazo mazuri. Kwa uchache wenu mmetoa mawazo mazuri sana, kwa hiyo hongereni. Kuna hili la kamati ya mapitio, kamati ya mapitio na hata nchi nyingine wanayo kabla swala halijaenda kwenye track inapitiwa kwanza na kamati ambayo inapitia kuangalia. Na nilipata bahati ya kuongea na mtu kutoka Uingereza, yeye wanaangalia na wanapitia, na kama wafanyakazi katika idara ya kodi wakiona wao hawana uwezekano wa kulipitisha hilo swala, wanaliacha wao wenyewe, wanaliacha, hawaendelei nalo. Kwa nafikiri hata sisi tumelifikiria hilo, ni swala muhimu sana. Kwa hiyo asante kwa hilo. Kuna moja sikulielewa vizuri, mtu ameongelea kodi kwenye manunuzi. Nitaomba kwa kuwa mtawasilisha kwa maandiko kidogo ulieleze vizuri kodi kwenye manunuzi. Ninaelewa kuna kodi ya zuio kama unanunua huduma, sijui ndio hiyo naongelea, kuwa wewe kama umenunua huduma kama ni ya mtaalamu wa kodi au nani, wakati unamlipa basi unazuia 5%. Sijui ni kama hivi vile vile ile ya nani ya kukodisha nyumba ambayo wanataka uzuie 10%. Sasa hii ya manunuzi nasema ni mpya, kwa hiyo ningeomba sana katika andiko muelezee vizuri kusudi tuelewe kama ni kitu tu amechomekea pale au ni ina msingi kwenye sheria yenyewe. Huu mfumo wa kutoza kodi mara moja, umetoa mfano wa South Africa kuwa bidhaa zinapoingia zinatoza kodi pale, baada ya hapo hazitozwi tena. Inabidi fafanuliwe vizuri. Hii ni kwa mtu, kwa mfano kuna watu wanaagiza bidhaa nje na pale zinatoa tozwa customs na kodi nyingine zote, alafu anapokuja kuziuza sasa nchini, saa nyingine ni mtu huyo huyo. Kwa kuwa hapa lazima tutenganishe, inaweza kuwa ni mtu huyo huyo kuwa anapokuja dukani mwake amevileta anaviuza. Je, ushauri ni kuwa ukitoza kodi pale pale mwanzoni, sasa sijui wenzetu South Africa anafanyaje, kwa sababu najua wafanyabiashara wanasema bwana, huwezi kunitoza kodi kabla sijaviuza vitu. Kuna swala hilo vile vile. Kwa hiyo uangalie kwa mapana yake, usije ukawa unasema nitozwe pale ninapoingiza bidhaa, utasema sasa hela za kulipia kodi nitazipata na mimi sijauza hivi bidhaa. Kwa hiyo uliangalie kwa jumla, isije kuwa unaangalia upande mmoja, kumbe unapotoza kodi pale unapoingiza huna hela za kulipia. Kwa hiyo uliangalie vile hivyo hiyo vile vile. Muda wa upembuzi, kuna mtu ameongelea wenzetu wanapewa muda wa upembuzi. Sasa nitaka kujua vizuri, nataka umesha register biashara, umepata leseni, upate muda Muda kabla ya kulipa kodi au unazungumzia muda wa upembuzi? Maanake mara nyingi mimi kama mfanyabiashara upembuzi nitafanya hata kabla sijaenda kuchukua leseni. Mara nyingi inapotokea, mara nyingi kabla biashara sijaanzisha, na mimi nafanya biashara kidogo, nitafanya upembuzi na kujihakikisha kuwa hapa kuna uwezekano wa biashara, ndio naenda sasa kutafuta leseni na kujiandikisha na kila kitu. Sasa ila kwako sijui, maanake kuna wengine wametuomba au wametushauri kuwa mtu anapoingia katika mfumo wa biashara kumtoza kodi siku ya kwanza inakuwa vigumu kwake, labda kwanza aorodheshwe. Ni mfanya kazi, mfanya biashara, hata kama una timu yake na nini, lakini apewe muda kama ni mwaka mmoja au mwaka mmoja, labda asitozwe kodi, kusudi aelewe hasa ni katika kumjenga katika biashara kabla hajaanza kutozwa kodi. Asante mwenyekiti.
Lakini kwa hapa, kwa maana ya nafasi ya Tunduma, yani Kiingereza wanasema potential, yani uwezo wa Tunduma ungeweza kuwa mkubwa sana katika kuchangia uchumi wa taifa kuliko ilivyo. Sasa kuna changamoto gani na tunaweza kupendekeza nini serikalini ili ile potential ya Tunduma ifikiwe? Ndio maana imebidi tuje Tunduma. Sasa nyie sio wengi kuliko wale wengine ambao tumekutana nao kwenye mikoa, saa ingine ukumbi kama huu umejaa, lakini ukweli ni kwamba kila aliyosimama mchango wake amezungumza kwa kifupi, lakini na kutoa mapendekezo, na yote tumejaribu kuandika, lakini mjue pia kwamba kwa mkoa mzima tutawaomba na wao walete andiko la mkoa mzima ambayo inaweza kujumlisha mlioyasema, lakini pamoja na hayo mlete pia moja kwa moja kwenye tume. Msije mkasema tulipeleka mkoani lakini pengine haikufika, labda kulikuwa na mchujo mkoani. Kwa hiyo muwe huru kuleta moja kwa moja kwenye tume kwa njia zile ambazo tumewaambia. Hapa kuna bango hili. Kabla hamjaondoka hapa, naomba mchukue, mnaweza hata kupiga picha hapo chini, namna tofauti unavyoweza kuwasilisha maoni yako kwa tume. Na kama nilivyosema, hakuna ushauri ambao mtautoa ambao utapuuzwa. Tutaenda kuuchakata, lakini hatutaupuuza. Hiyo muwe na uhakika. Baada ya hapo nirudishe kwa wenyeji wetu watuhitimishie kikao kabla hatujaenda kuzunguka kuona maeneo mengine.
Mwache, mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Na mimi ni mgeni, hiki ni kikao changu cha kwanza kwa wafanyabiashara. Nichukue nafasi hii kupongeza. Kwanza nimefurahi kwa sababu leo nimeishia mkoani, lakini kitendo cha kufika hapa, noti hii ilikuwa ni ya muda mrefu na kufanya maandalizi ya muda mrefu, nina uhakika tungekuwa wengi sana huko ndani. Lakini niwashukuru wafanyabiashara kwa jinsi ambavyo mmetoa maoni yenu, yale ambayo kuna ambayo yako kwenye ngazi ya halmashauri, na mimi najifunza. Kuna yale yaliyopo ngazi ya halmashauri nitayawasilisha na tutakaa kwa pamoja ili tuweze kuyafanyia kazi. Kimsingi na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetembelea mpaka, inasikitisha. Inasikitisha ukiziangalia biashara za nje zinashamiri, wakati ukiwaangalia wafanyabiashara wetu unaona wananyong'onyea. Kwa hiyo nikiwa kama mlezi wa wafanyabiashara kwenye ngazi ya halmashauri, hilo na mimi itabidi nikae nao mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba ile hali tunayoiona pale Black tutakapoenda kutembelea isiwe hivyo, ile faida ya kukaa mpakani ionekane na isionekane kwamba mifumo yetu tunayoitumia ndio inayowafanya wafanyabiashara watoke na kuikimbia nchi yao. Nichukue nafasi hii kushukuru sana. Ninajua leo mwenyekiti, tulikuwa na mambo mengi, tulikuwa na vikao vya DCC, Ndio maana hata mkurugenzi wangu hajashiriki hapa, lakini tusamehe, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mmetupa tovuti na njia ya kuwasiliana, tutatoa maoni yetu. Sasa.